Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dodoma, Makamu wa rais wa chama cha walimu Tanzania CWT Dinna Mathamani amesema taarifa za uzushi na kuisemea vibaya taasisi kunaweza kusababisha chuki binafsi.
Kuna mtu anaweza akasimama tu akazusha jambo tu ambalo hajawa na uhakika nalo, hajawa na majibu nayo. Hata ukienda kumuuliza leo kwamba hii taarifa umeipata wapi, hawezi kukuambia kwamba nimeipata tu vichochoroni. Huwezi ukajua ni za kweli au si za kweli, kwa sababu sisi ukija kwanza tuko ofisini na tuna ofisi, hata kama kwa data tutaeleza, kama ni kupitia vikao, labda swala hili limejadiliwa, tunakueleza. Lakini mtu anasimama tu anazusha jambo fulani, hapana. Na wakati mwingine kuna mtu anaweza tu akawa labda na chuki fulani akasababisha mgogoro usio na ulazima. Na hata serikalini tuseme sisi ni vyama sawa. Kwa mfano mtu anaibuka tu anasema jambo ambalo hata serikali haijatamka, lakini anasema mimi nina hakika na hili, hivi serikali itaifanya nini? Ndivyo ambavyo hata sisi tunasema kama kuna jambo hatukatai mtu aseme, lakini aje basi kwenye ofisi aulize ili swala nimelipata limekaaje.
Katika hatua nyingine, Mathamani ametumia fursa hiyo kuipongeza serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan kwa kujali walimu katika nyanja mbalimbali ikiwemo upandishaji wa madaraja kwa mujibu wa sheria.
Nikianza la kwanza ambalo lilikuwa ni tatizo kubwa kwa miaka kadhaa ni swala la upandishwaji wa madaraja. Katika mwaka 21-22 walimu kadhaa walipandishwa madaraja. Takriban walimu 127,000 walipandishwa madaraja, ukiwacha wachache ambao walikuwa wameathiriwa na swala la uhakiki ambao ni 52,000. Lakini hata hivyo tumefurahi kwamba hata hao sasa wamewekwa katika mpango na mwaka huu watakwenda kupandishwa, na tayari mikakati inaendelea katika halmashauri.
Akijibu swali mmoja waandishi aliyehoji kuhusu uhaba wa ajira kwa wahitimu waliohitimu vyuo vya ualimu, Katibu Mkuu Chama cha Walimu Tanzania Mwalimu Deus Sefu amesema kinachozingatiwa kuwa ni uhitaji wa walimu na si kila aliyemaliza chuo aajiriwe.
Ishu sio walimu wangapi wamemaliza chuo, ishu tunahitaji walimu wangapi wafundishe watoto. Inawezekana mahitaji yetu ni walimu 20,000, waliomaliza milioni 1. Sio rahisi wote kuajiriwa. No, naomba nielewe kwamba ishu sio wamemaliza wangapi wote waje wafundishe. Ishu ni kwamba kuna uhitaji wa walimu wangapi darasani au vyuoni. Kwa kinachotakiwa pale, tunaajiri wale ambao tunawahitaji, sio wote mradi amaliza chuo basi aajiriwe. Mimi naamini soko la ajira ya walimu wanaomaliza ni wengi kuliko nafasi zilizopo, ndio maana kuna private sector, sio serikalini peke yao.
Kutoka jijini Dodoma ni Mifusingi Mgalafoni, Hope Channel Tanzania.